Mimi siku zote nakuwa najiandaa vya kutosha. Sema hii nimejiandaa mara mbili yake kwa sababu ni rematch. Kwa hiyo naambia Watanzania wasio na wasiwasi na mimi, wasio na wasiwasi na Pacman, kwa sababu kuna vitu vingi nimeviandaa kwa mwaka huu 2024. Kwa hiyo ninahitaji kuwaonyesha kwa siku ya kesho. Kikubwa amefika na Idijala, nimemuona. Yaani ni Watanzania wasubiri kazi tu kuonyesha, wasubiri burudani, kwa sababu nilikuwa naumia mazoezini ili niwape furaha mashabiki zangu. Kwa hiyo wasijali kwa hilo, niko fiti, nina afya njema na bado namshukuru Mwenyezi Mungu, kesho aniamshe nikiwa na afya njema tena kama alivyoniamsha leo, ili Watanzania waburudike.
Kwa ujumla mapambano ya kesho unazungumziaje, ikiwa kama bondia mzoefu kesho utakwenda kupambana, lakini pia kuna mabondia wengine hapa watawakilisha nchi ya Tanzania. Yote kwa yote unazungumziaje?
Fight ya kesho, fight zote ni nzuri za kimataifa. Promoter Abduli Salimu amejitahidi kuandaa fight kubwa sana kwa siku ya kesho, na mabondia wapinzani ni wakali sana, nadhani wote wana viwango vizuri. Kwa hiyo Watanzania wakae kwa kusubiri tu burudani ambayo sio ya kawaida kwa siku ya kesho. Sisi Watanzania tumejiandaa na wao wageni wamejiandaa. Kwa hiyo nadhani kuna kitu kizuri kitatokea kwa siku ya kesho, burudani wataenjoy Watanzania wenzangu.
Nasibu Ramadhani, wewe ni mwalimu wa boxing. Unawashauri nini mabondia chipukizi wadogo wanaokuja kwenye mchezo huu wa boxing?
Kikubwa kila kitu ni mazoezi. Ukifanya mazoezi kwa bidii utafika sehemu unayohitaji na kuwa na nidhamu. Kila kitu ni nidhamu bwana, mchezo unahitaji nidhamu. Kwa hiyo ukiwa na nidhamu, unapohitaji kufika utafika bila shaka.
Shukrani sana. Wewe zungumza pia na mashabiki wako, sio mbaya.
Kikubwa naambia mashabiki zangu wasio na pressure. Nimejiandaa ili kuwapa wao furaha, nimejiandaa kuwapa wao burudani. Kwa hiyo Watanzania wakae mkao wa kula, wakae mkao wa kupokea kazi nzuri, ili wasisahau tu kuwa na daftari na peni kuchukua material kwa siku ya kesho.